Mr. Speaker, mimi nitaanza na mada ya James Orengo kukimbizwa. Ilikuwa wapi? Seme. Mr. Speaker, wacha niwaambie kitu moja. Mr. Speaker, kitu imebaki ni Luo Nyanza yenye Wajaluo bado wajajua ni goons. Kama una goon wewe hakuna pale unaenda. Mr. Speaker, ni kitu aibu sana. Wakati Raila tulikuwa na Raila kama bado ako uhai, tukuwa iona vituko zinafanyika in Luo Nyanza. Hao Wajaluo unapata vijana wetu ati mtu anamlipa shilingi 200 ama shilingi 1,000 aenda akimbize kiongozi mwenye ako na V8, kiongozi mwenye anatembea na ndege. Ni kitu ya aibu sana. Na hapa ni Luo Nyanza kutoka Raila akue, sikuwahi sikia Wajaluo wanaanza kupigana. Kutoka Raila kufe ndio tumeona vituko ni Luo Nyanza. Tunataka tuwaambie Ojienda. Ojienda unasema two term, sijakataa. Hiyo ni demokrasi yako. Uko na right ya kusema two term. Wewe uko sure hiyo kitu unataka Kisumu kama governor utapata? Mr. Speaker, obviously tunajuanga mtu mwenye aita goon ni mtu hata hana ID. Ni mtu hata mwenye ajui payslip ni nini, ni mtu anajua NHIF ni nini. Huyo ni mtu mwenye akipatiwa 200 anaenda kuvuta bangi, anaenda kunywa pombe, anaenda kula mgoka. Hiyo ndio kitu ya goon. Lakini wewe unaenda kuchukua watu wenye hawezi piga kura. Mimi nataka niambie Ojienda 2027 tunataka muite tu goons, lakini 2027 kila mtu atasimama kwa pale alifanya kazi, maendeleo alifanya, ndio tutakuchagua nayo. Same same Atandi, kazi ulifanya huko sijui na Aleko sijui ni Ugenya, Alego Usonga, utatuonyesha kitu umefanya. Ni kama ni kazi yako kulea ndevu na kubeba gym na kunyoa Jordan na kununua zile boxers zimekushika tight, utasimama kwa hizo boxer zako. Mimi kitu aibu, jana niliona matanga, just imagine PS Omolo amekaa na anacheka tu venye watu wanakimbizana. Bwana, wacha niwaambie ni Luo Nyanza, tumebaki na goons, nimekubali. Na mimi wacha niwaambie, hata mruke, mshuke, mjiue, mmeze wembe, James Orengo ndio party leader, kwa sababu Oburu yeye amechoka. Stress yenye wakina Tando wamempatia, ule mzee sasa ni mgonjwa. Mmempatia stress, ni mgonjwa. Nyinyi mliingia kwa government na kichwa yote, sasa mmekwama. Wengine wamekataa kurudisha pesa ya wenyewe walikula. Na kuambia pesa ya Ruto iendangi bure. Nataka uanze na ule gavana wangu ule Sangwenya. Achapwe risasi ya matako akufe. Juzi amechukua mtu wa kutoka sijui Uganda. Nywele sauce ni mtu anatoka Uganda. Amechukua mtu mwingine anaitwa Otieno. Ule ni mtu wa Ethiopia. Amechukua mtu mwingine anaitwa Ambo. Ambo mtu mwenye mapua inakaa kama ya nguruwe. Mwenye amemtoa huko sijui wapi. At South Sudan. Ataenda tusi, aenda tusi nani? Millie Odhiambo. Mimi nataka niambie Gladys Wanga, wewe umeolewa Homa Bay. Millie Odhiambo yeye amezaliwa Homa Bay. Millie Odhiambo anaweza olewa Amerika, ndoa ikimshinda anaweza rudishwa Homa Bay. Wewe ndoa ikikushinda Homa Bay tunakurudisha huko Seme. Ini Seme ama ni wapi? Kano. Yaani usimame huko pale maji napeleka watu. Tunakujua vitu unafanyanga Homa Bay. Umeenda kutoa makosti wako Seme, umeleta Homa Bay. Mjaluo mgani wa Homa Bay umeandika kazi? Nataka nikuulize Nyang'aya wewe. Wewe ndio unajiita uko na rasta. Hata mimi niko na rasta. Nataka nikuambie 2027 wewe usimame Seme Kano kwenyu. Hata sisi Homa Bay tuko na wanaume wenye wanaweza simama governor. Na kama huwezi heshimu Millie Odhiambo, tutakufanya mheshimu. Millie Odhiambo amekaa 15 years na hakuna mwenye anaweza mtoa. Kama unajua wewe umeshika vitu kwa longo zimetosha, kuja utoe Millie Odhiambo. Na sisi tunakaribisha Millie Odhiambo kwa Linda Mwananchi. Ile ingine inaitwa Linda Tumbo, yenye ina agenda. Mr. Speaker, nikiongelea mada ya kusema James Orengo ako na maarufu ama ako na nini? Hiyo nimemaliza. Nikiongelea mambo ya ODM A na ODM B, wacha nikuambie, hiyo ni usiku na mchana. Huwezi pimanisha ile ODM ya wezi, makatel, ya goons na hiyo ODM ya Yesu Kristo. Hiyo ODM B ya Yesu Kristo inaongelea ajenda ya Mjaluo, inaongelea ajenda ya Mkikuyu, inaongelea ajenda ya Mmeru, inaongelea Mkenya yote. Lakini siku gani ushaisikia nani Mbadi ama nani anaitwa nani? Huyu mzee Oburu ashaongelea ajenda ya Mjaluo? Hakuna siku yeye anaongeleanga tu mbwekse, weka mawe ni mbaya. Mimi nataka niwaambie my friend Oburu, nataka nikuambie wewe ni mzee, tunaweza kukaribisha, pesa ya madafu tunaweza rudisha, lakini hao wengine Ruto huwa wenye walichukua pesa yako yote, piga risasi wakufe wote. Sisi hatuwataki kwa hiyo chama yetu, wabaki huko. Kama unajua ulikula pesa ya William Samoei Ruto, rudisha pesa ya William Samoei Ruto. Na tunasema ni one term. Ukubali ukatae, 2027 tunasafirisha William Samoei Ruto na magunzi wake wote wakienda kwao. Asanteni.
Please, dakika tatu tatu ndio watu waongee wote.
Watu wasonge nyuma.